Lipa ada popote ulipo. Foleni sasa basi. Tupigie simu kupitia 0754 869 302 kuunganisha shule yako sasa.
Hatarishi katika visiwa na fukwe za hasa zinazozunguka Dar es Salaam, na hasa tulichokiona ni utupaji wa taka za hospitali. Katika miezi kadhaa iliyopita kumeokotwa malundo kwa malundo ya sindano, bandage, vichupa vya damu kutoka katika visiwa vinavyozunguka Dar es Salaam, Bongoyo, Sinda, Ngudia na Fukwe, Kigamboni na kwingineko. Kwa hiyo tumetangaza kwamba tutafanya msako katika vituo vya kutoa huduma ya afya na maduka ya madawa na viwanda vya kutengeneza madawa ili kupata uhakika wa wapi wanatupa na wanateketeza taka zao, kwa sababu kwa mujibu wa sheria ya mazingira na kanuni za udhibiti wa taka ngumu, taka hatarishi zina namna yake ya kuteketeza na hazichanganywi na taka nyinginezo. Kwa hiyo ni makosa kabisa kutupa taka hatarishi ikiwemo mabaki ya hospitali kwenye madampo ya kawaida. Kwa hiyo tunazitaka hospitali na vituo vya kutoa huduma ya afya pamoja na maduka ya dawa na viwanda vya dawa kuwekeza katika kuteketeza taka kwa mujibu wa sheria, na kwamba wale watakaoshindwa kufanya hivyo basi tutawachukulia hatua kali ikiwemo kufunga huduma wanazotoa. Tumewasiliana na wenzetu wa Wizara ya Afya, binafsi nimeongea na Waziri wa Afya kuhusu swala hili na yeye anachukua hatua kwa upande wake. Lakini niwaambie tu kwamba katika kipindi cha mwezi mmoja unaokuja NEMC watazunguka na watachukua hatua kali, kwa sababu tumeona ni tatizo linalokuwa kwa haraka sana. Sisi tuliamini kabisa kwamba kwa kuwa sheria ipo na hatutegemei kabisa mtu atakosa ustaarabu wa kwenda kutupa vichupa vya damu au sindano alizotumia katika fukwe. Lakini kumbe watu tuko tofauti. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba sasa sheria inachukua mkondo wake. Hilo tulilozungumza. Kuhusu uchafu kwenye fukwe, ukitazama utagundua kwamba 80% ya uchafu kwenye fukwe zetu ni plastiki. Aidha mifuko ya plastiki au chupa. Na moja ya hoja za kudhibiti matumizi ya mifuko ya plastiki ni hiyo, kwamba na kwetu sisi tatizo sio tu uchafu unaoonekana kwenye fukwe, tatizo ni kwamba zile plastiki zinafanya nini zikiwa ndani ya maji. Zikiwa ndani ya maji zinaathiri, sababu sio zote zinazotoka, nyingine zinabaki humo humo, zinaathiri mazalia ya samaki, zinaharibu mfumo wa ekolojia wa ndani ya maji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo zina athari kubwa sana kwa maisha ya viumbe hai wa ndani ya maji. Kwa hiyo tunaamini kwamba hatua hii tunachukua kwa mfano ya kupiga marufuku mifuko ya plastiki itasaidia pia katika udhibiti wa taka kwenye fukwe zetu, lakini bado tunaamini kwamba mamlaka za serikali za mitaa ambazo ndizo zenye wajibu wa uzoaji na uteketezaji na udhibiti wa taka ngumu, na zenyewe zitachukua wajibu wake katika kuhakikisha kwamba taka hizo hazipo.